Asalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika chaneli yangu. Naam. Video iliyopita nilikuwa nikielezea YouTube Partnership Program ni nini, na niligusia kwa undani zaidi kwamba YouTube Partnership Program ni kitu gani, ambapo kwa kujikumbusha tukasema kwamba YouTube Partnership Program ni mfumo ambao YouTube wenyewe waliuanzisha maalum au mahususi kwa wale wote ambao watakuwa wametimiza vigezo vya kulipwa na YouTube. Kama nilivyosema kwamba unapokuwa umeupload video haimaanishi kwamba moja kwa moja unaanza kulipwa, no. Kuna vigezo, masharti unatakiwa uyatimize ili uweze kufanyaje, ili uweze kulipwa na YouTube. Sasa katika video hii ndo nataka nizamie hapo sasa. Katika video hii ni vitu gani, ni vigezo gani unatakiwa kuwa navyo ili YouTube waweze kulipa? Ushindwe mwenyewe tu, maana kuna mwingine anafungua YouTube account hajui nafanya hivi, yani wanapost tu, hajui kwamba anafanya kwa target gani, apate wafuasi wangapi, apate vipi, afanye nini. Ndio maana nikaona tupeane darasa kidogo. Sasa ili uweze kulipwa na YouTube, narudia tena, ili uweze kulipwa na YouTube, kuna vigezo vitatu vya kulipwa na YouTube. Vigezo vikuu ni viwili, ila vipo vitatu. Kigezo cha kwanza na cha lazima, yani hiki kigezo kimoja ni lazima, hivi vigezo vingine viwili ni uchaguzi wako kwamba ufanye kipi miongoni mwa hivyo viwili vingine, ila hiki cha kwanza cha wafuasi ni lazima. Unapofungua YouTube account ili uweze kulipwa, cha kwanza lazima uwe na wafuasi 1000. The number of people on your channel must be 1,000 subscribers. Hii inamaanisha nini? Ili uweze kuingizwa katika mfumo wa YouTube Partnership Program au ili uweze kuingizwa kwenye mfumo wa malipo, lazima uwe na wafuasi 1000 katika chaneli yako. Na hao wafuasi wanapatikana vipi? Unapokuwa unatengeneza video, kadi unavyofanya kazi, cha msingi tu ni kuengage, ni kutengeneza video nyingi, kutengeneza maudhui mazuri ya kuwavuta watu. Sasa unapokuwa unatengeneza maudhui mazuri ya kuwavuta watu, manake unasababisha, na unapokuwa pia unaposti mara kwa mara, manake unasababisha watu wakuzoee, watu wakuone, na hiyo itakurahisishia wewe, narudia tena, itakurahisishia wewe kuonekana na watu. Mwisho unashangaa chaneli yako imekuwa, na hapo ndipo utawafanya watu waweze kusubscribe. Kwa mtu anapokuwa amesubscribe, kwa ambao hawaelewi neno kusubscribe, mtu anapokuwa amebonyeza lile neno subscribe kwenye chaneli yako, lile neno subscribe ndo anakuwa amejiunga kwenye chaneli yako. Kwa hiyo watu wabonyeze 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 lile neno mpaka wafike wangapi? 1000. Hapo kigezo cha kwanza tena kikuu utakuwa umekivuka. Kigezo cha pili, kigezo namba 2, ndugu zangu, lazima uwe na masaa 4000 kwa wale wanaotengeneza video ndefu, kwa sababu YouTube kuna upande wa video fupi fupi kama za TikTok, alafu kuna wale wanaotengeneza maudhui ya video ndefu. Sasa kama wewe ni mwenzangu na mimi unaitengeneza video ndefu, ndugu yangu, lazima uwe na masaa 4000 ya kutazamwa. Na masaa 4000 ya kutazamwa yanakujaje? Iko hivi, unapo upload labda tuseme video ya dakika 10, kwenye video ya dakika 10 mimi nikaangalia video yako kwa sekunde 4, mfumo wa YouTube Unahesabu zile sekunde 4, unaandika. Akaja mtu mwingine ameangalia ile video kwa sekunde au kwa dakika 5, zile dakika 5 zinaandikwa. Mimi hapo nishaangalia kwa sekunde 2, na mwingine kaangalia kwa dakika 5, na mwingine atakuja ataangalia kwa dakika 3. Kwa zile dakika 3, sekunde 2, sekunde 1, dakika 10, dakika 20, saa moja ziunganishwe zipatikane dakika ambazo zile dakika ukizikonvert kwenye masaa zikuletee masaa 4000. Hapa ndipo kwenye kimbembe, ila ni simple sana endapo utaamua kufanyaje, kuengage na kuwa serious na YouTube. Unaelewana hapo? Hapo ni kwenye upande wa masaa na watch time jinsi inavyopatikana. Kwa kigezo kingine cha uchaguzi ambacho sio cha lazima ni short views, hasa kwa wale wanaotengeneza video fupi fupi, wale ambao wanatengeneza video fupi fupi, kigezo ambacho unatakiwa kuwa nacho ndani ya miezi 3, yani a 90 days, ndani ya siku 90 ambayo ndio miezi 3, unatakiwa uwe na jumla ya watazamaji milioni 10. Kuna watu watachanganya. Ndani ya miezi 3 hakikisha zile short videos zako, kwenye short video moja ukipiga views milioni 10 kwa video moja, hapo hapo moja kwa moja umemaliza. Lakini kuna kitu kinaitwa YouTube eligibility. YouTube eligibility ni nini? YouTube eligibility haijalishi video yako moja umepata views milioni 10 na una uwezo wa kuapply. Nitakuja kuzungumzia kuapply ni nini huko mbele. Unapokuwa tayari umetimiza video labda nani views milioni 10 kwenye video moja, haimaanishi moja kwa moja unafanyaje kwamba una uwezo wa kuapply hata kama views vimetimia. Kuna kitu kinaitwa YouTube eligibility. YouTube eligibility ni nini? YouTube eligibility ni kiwango ambacho YouTube wamepanga kabla ya kuapply ili uingizwe kwenye mfumo wa YouTube Partnership Program, lazima uwe umefanya vitu fulani. Kwa mfano, kwa wale ambao mnatengeneza short views, lazima ndani ya siku 60 ambayo ni miezi 2 uwe na video 3. Yaani hata kama kuna video moja ilikuwa na views milioni 10 kabla ya kuapply, hakikisha nani akaunti yako ina video 3. Unaweza ukaongeza video nyingine 2 chap chap kabla ya kuapply ili utengeneze ile YouTube eligibility. Sio, tunaelewana? Haya. Kwa wale ambao wanatengeneza video ndefu, hakikisha ndani ya siku 60, ndani ya siku 60 uwe na video angalau 3 au uwe na subscribers 500 au uwe na total views 10,000 ndani ya miezi 2. Hapo utakuwa umetengeneza eligibility nzuri na YouTube watakuingiza kwenye algorithm yao ya kupush video zako. Sasa muda umeenda, naona niko nje ya muda. Sasa kwa video nyingine nitakuja nitaelezea, hapa nimeelezea masala kiundani, kila mtu amenielewa. Kwa video nyingine nitakuja nitaelezea kitu kingine. Tukutane kwenye video nyingine. Asanteni sana.